Lililoko hapo karibu na kumwaga mchanga huo. Tumpe makofi mazuri tafadhali Mheshimiwa Rais. Na hii ni ashirio rasmi kwamba mradi huu wa nyumba za bei nafuu kwa wakazi utakuwa uking'oa nanga. Tumpe makofi mazuri tena Mheshimiwa Rais baada ya kufanya hilo. Naomba wana Makadara tuwe tayari kumpokea Mheshimiwa Rais kuja kuzungumza nasi. Tumkaribisheni kwa makofi Mheshimiwa Rais. Wana Makadara, wapi makofi mazuri anapokaribia kuja kusema nasi? Makofi mazuri. Makofi mazuri wana Makadara tafadhali. Tumkaribisheni Mheshimiwa Rais kwa makofi wana Makadara.
Wasome ndio watoto wenu wafanye nini? Kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wakisoma wanakuwa sawa. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio sababu nimeajiri walimu 76,000 wapya wafundishe watoto wetu, tulete usawa katika taifa letu la Kenya. Leo vile vile nimekuja jambo la pili. Muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli bwana? Si muliniambia nipange ajira ya hawa vijana? Sasa nataka vijana wa hapa Makadara mnisikize. Vijana hoye! Vijana wa Makadara mko? Munanisikiza? Wacha niwaambie hivi. Tulikubaliana tupange ajira ya vijana. Na ndio nikawaambia tutakuwa na program ya affordable housing kama hii tunaanzisha hapa leo. Hapa tunahitaji vijana karibu 1,500 watakaofanya kazi hii. Sikizeni, hapa tunajenga nyumba 2,700. Hiyo ni awamu ya kwanza. Alafu tutaongeza zingine zijae nyumba 5,000. Alafu pale Shauri Moyo tunajenga nyumba 4,000 zingine. Alafu hapa Makongeni tutakuja kujenga nyumba 30,000 hapa Makongeni. Kwa sababu tunataka kubadilisha hii Eastlands iwe ni Kenya ambayo ni ya kusonga mbele. Hapa tunajenga ghorofa 26, 26 floors hapa. Hapa itakuwa kama London. Hapa ndio itakuwa kama sasa ile New York. Hapa ndio itakuwa katikati ya mambo ya Nairobi. Nyinyi mnanielewa jameni? Si hapa mnataka kuishi orofa namba ya 26? Mkae kama watu wanaishi kule Marekani. Mkae chonjo. Hapa mtaona mambo tutafanya hapa. Kwa sababu hii Kenya lazima tuibadilishe.
Jambo la ya pili, hapa kwenu Kamukunji, si Jumatatu nililaunch ile Climate Works. Hii kitu haisikiki bwana, sijui hawa watu wanatuletea sijui balagani. Hii loudspeaker mnasikia inaongea kweli? Simuongeze hii loudspeaker tusikie wananchi wanasema nini. Ama namna gani watu wa Kamukunji? Ama namna gani watu wa Makadara? Sasa nimesema hivi. Sawa sawa. Nimesema ya kwamba kazi nilianzisha hapa Jumatatu, ile Climate Works. Nimesema ya kwamba hiyo Climate Works tuajiri vijana 50,000 wa Nairobi County. Kama ile program ya kazi mtaani, sasa tutakuwa na Climate Works hapa ambayo mtatusaidia kujenga mfereji kilomita karibu 60. Tujenge vile vile kupanua Nairobi River na tujenge nyumba zingine za social housing. Wale watu wote waliotolewa pale ama waliotoka pale kwa mafuriko, wote tutawaweka social housing. Hakuna hata mmoja wao tutawacha nyuma, kwa sababu tunataka tujenge Kenya isonge mbele. Watu wa Makadara hoye! Munasema tuendelee namna hiyo? Jambo la tatu, nimekuja hapa leo mambo ya maji. Munajua hii Nairobi haijakuwa na maji ya kutosha. Nimekuja kuwaambia ile Northern Collector Tunnel sasa nimemaliza. Tumejenga mfereji kutoka kule Kabete mpaka ifike Karen mpaka ifike Lang'ata. Tumejenga mfereji ingine kutoka kule Kiambu imekuja hapa imefika Kasarani, imeenda Embakasi, na nyinyi watu wa Makadara mtapata maji hiyo. Makadara hoye! Mimi nataka niwaulize Makadara, si mnataka tushirikiane hivyo, tubadilishe Nairobi? Kama tuta transform Kenya, lazima tuanze na kutransform hii Nairobi iwe ni city yenye iko na usafi, yenye iko na manyumba mazuri na yenye iko na masomo ya watoto wetu. Jameni, tumekubaliana? Ya mwisho, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Makadara, mimi nimekubaliana kama rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mapenzi ya Mungu ya kwamba jamii zote za Kenya, hakuna jamii ambayo imealikwa Kenya hii. Jamii zote ambazo ziko Kenya, ziko Kenya kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi kama rais, jukumu langu ni kuunganisha jamii zote za Kenya, nifanye kazi na viongozi wote wa Kenya, tufanye kazi kwa wananchi wote wa Kenya bila ya ubaguzi, bila ya chuki, bila ya ukabila, kwa sababu sisi zote ni ndugu moja wa taifa moja. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Makadara, munakubali tuungane ama munasema tutengane? Munasema tushirikiane? Simuliona niliongea na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na tumekubaliana na yeye ya kwamba tuunganishe Kenya, tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote. Watu wa Makadara mnasema tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe mambo ya migawanyiko, tuondoe chuki, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wala anasema tunakubaliana tufanye kazi pamoja Makadara. Basi mimi kwa sababu bado tuko na mkutano mwingine, huyu George Aladwa ananiambia bado iko mkutano mwingine, si ndio? Wacha nichukue nafasi hii kumkaribisha. Niko na viongozi wengi, niko na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wetu, atusalimie.
Makadara oye! Makadara oye! Umefurahia rais ametembea hapa kwa maneno ya housing, kwa maneno ya mashule. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema aendelee? Pili na ya mwisho, rais amesikizana na Prime Minister Raila Odinga, na sisi zote tumekubaliana tuwe kitu kimoja, tujenge umoja wa taifa, tuachane na ukabila.
Tuendelee kama taifa moja. Mnakubali tusonge mbele pamoja? Tuendelee tukiwa pamoja. Wapi nduru ya Makadara?